Hili zoezi la kuwajengea uwezo wale wakulima waliorasimisha na kupata hati za hati miliki za kimila ambao tuliambiwa wana kwa idadi wako 300 plus, na tuliamua hivyo baada ya kujumuika nao pamoja katika sherehe za kuwapatia hati, lakini wakawa na maombi ya kupatiwa mizinga ya nyuki. Sasa tukaona tukitoa ile mizinga tu na kuacha hivyo tutakuwa hatujawasaidia sana, kwa sababu MKURABITA kama tunavyofahamu wengi wetu ni mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania, kwa maana ya kuwawezesha sasa wale waliorasimisha kupata mitaji ambayo itawakwamua kiuchumi. Kama ni kilimo basi wafanye kilimo biashara, kama ni vikundi kama hivyo vikundi vya wafugaji nyuki basi waweze kupata mitaji ya kuwawezesha kama kikundi na kufanya ufugaji nyuki wenye tija. Ndio maana katika maelekezo tukaomba sasa tuwe na timu za watu hao, kwa maana ya wataalamu, mtaalamu wa kufuga nyuki na sisi wa kilimo, lakini pia ushirika kwa maana ya vikundi. Tuna ushirika wa mazao na kilimo kwa maana ya AMCOS. Lakini tukianzia kwenye ground kwa maana ya ardhi yenyewe ambayo tumeirasimisha, tuweze kuiongezea thamani kwa kwanza kuwapa elimu namna gani ya kuongeza thamani ya ardhi. Kwanza wajue thamani ikoje, namna gani ya kuiongeza, kulima mazao ya kudumu na kufanya shughuli zile ambazo zitapelekea kutunza mazingira ili thamani ile ya ardhi iweze kuongezeka. Kwa hiyo tuliomba tuwe na mthamini kwa sababu kutakuwa na mada ya uthamini ambayo pengine haitakuwa in detail sana, lakini wafahamu namna gani uthamini unafanyika, namna gani ya kuongeza thamani ya ardhi yao, lakini pia vile vitu ambavyo vina ni base ambavyo ni vya msingi sana katika kufanya uthamini, kwa sababu inawezekana kwamba akataka kufanya mradi akaambiwa apeleke ripoti, valuation report. Sasa ile anatakiwa ajue tu ni vitu gani ambavyo vinafanyika, ili sasa akiomba kufanyiwa valuation basi aweze kuwa na ile idea kichwani. Lakini pia tuna mtaalamu wetu wa kilimo. Kwenye kilimo tulisema kila eneo kuna zao ambalo pengine linashamiri sana na huwa wanalifanya tu kienyeji. Kwa hiyo tungependa sisi wataalamu pale sasa tuende tuongeze ile value ya kilimo, kwamba wafanye kilimo biashara, waweze kutumia zile kanuni bora za kilimo. Kwa tutapenda kwenye mada yako mtu wa kilimo uweze kutoa mada ambayo inaendana na mazingira ya pale kijijini, kwa maana ya Lugodalutali. Lugodalutali walisema wanalima sana alizeti na mahindi. Kwa hiyo sisi tutapenda uchukue zao moja ambalo unafikiri litawatoa, wakilizingatia litawatoa, kwa maana ya kwamba kama tukisema ni alizeti sasa wajue kilimo cha alizeti, kuona kilimo bora cha alizeti kikoje, maana ya mbegu zilizo bora waweze kuwaelekeza, lakini pia timing, kwa sababu mara nyingi sana tunakosea kwenye timing. Mtu anaweza akalima tu vizuri lakini timing akakosea, hata kama anatumia mbolea nini na nini, lakini haweki wakati ulio sahihi, palizi sio wakati ulio sahihi. Kwa hiyo unakuta instead of kuvuna magunia 10 mpaka 15 kwenye ekari moja, anavuna magunia mawili kwenye eka moja ya alizeti. Kwa hiyo inakuwa haiwezi kumtoa hata kidogo. Kwa hiyo nilipenda huko wanaweza yani sio lazima wote waunde ushirika, lakini hatuwezi kukosa chachu ambayo itawafanya wale wengine sasa waweze kujua katika ushirika tunaweza tukatoka. Tumefanya hivyo kwenye maeneo mengi na kuna watu ambao wamenufaika na mikopo kupitia ushirika. Sasa tunapenda pia kwenye vijiji vyetu watu waweze kujua hiyo fursa, lakini pia waweze kuichangamkia kwa sababu kuna fursa mbalimbali. Lakini pia kuna somo la fursa ambalo huwa tunawafundisha na tunaamini kwamba kuna fursa zaidi ya kilimo kwenye kijiji.
Zaidi ya kilimo na zaidi ya ufugaji. Kwa hiyo tutaweza kuwapa zile ABCD ili waweze kuwa na jicho la tatu. Na mara nyingi jicho la tatu linatokana na mgeni, sababu sisi kama tumezaliwa mazingira yale yale tunakuwa tunaona vitu ni vya kawaida tu, lakini ukienda wewe pale, akienda Jaka pale, anaweza akaona hiki ni fursa. Kwa hiyo akiweza kuwaelimisha namna gani ya kutafuta fursa na kuzitumia, basi kuna wachache ambao wataweza kuzinduka. Na bahati nzuri vijiji vyetu hivi vina watu makabila mchanganyiko, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuibua fursa mbalimbali. Kule ambako tunaenda tunakuta ni kabila moja tu, hawa watu hawa pengine hawajapata exposure ya kutosha, huwa tunajaribu kuwasaidia, na sisi ugeni wetu unakuwa unawasaidia sana wao kuona kwamba kuna maisha tofauti na haya ambayo tumezoea hapa kijijini. Kwa hiyo nafikiri uwepo wetu pale wasaidie sasa wao waweze kuzitambua fursa na waweze kuzitumia. Tunakuwa na somo la utunzaji wa kumbukumbu wa shughuli za ushirika. Kama tukikuta ushirika, inabidi tuangalie ule ushirika umekaaje, kwa maana ya setup ya ushirika, uongozi, kwa sababu kukitokea ujanja ujanja ndani ya ushirika, watu wanapoteza ile imani, kwa hiyo ushirika unakufa. Kwa hiyo tukitengeneza ule ushirika ukiwa very strong, watu wengi watapenda ushirika na kujiunga. Na tumeona maeneo mengine vile vyama ndio vinachukua mikopo, vinakopesha wale members. Sasa inakuwa kwa mfano unakuta kwenye vijiji watu wana mashamba madogo madogo sana wameyarasimisha. Kwa hiyo unakuta individually hawezi kuchukua mkopo, au akichukua hawezi kupata mkopo mkubwa, au kuservice ule mkopo anaoomba gharama inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo.
Kwa majina naitwa Leonard Jaka, ni afisa ardhi mteule wa Halmashauri ya Wilaya Mufindi, lakini pia ni mratibu wa urasimishaji wa ardhi vijijini. Halmashauri ya Wilaya Mufindi. Kimsingi tunaenda kutoa mafunzo baada katika kijiji cha Lugodalutali baada ya kuwa tumepima na kutoa hati zaidi ya 600 katika kijiji hicho, hati za kimila ambazo zilifadhiliwa na shirika la CARE WWF Alliance, na baadaye wananchi wale walipata fursa ya kugawiwa hati hizo na mwenyekiti wa bodi ya MKURABITA. Sasa tunatarajia kwenda kutoa mafunzo na tunaamini kwamba mafunzo haya kwa sababu yanakwenda kutolewa na watu wa taaluma mbalimbali ikiwemo maendeleo ya jamii, kilimo, ushirika, nyuki, watu wa taasisi za fedha pamoja na wataalamu wa uthamini, basi tunaamini kwamba wananchi hao watazitumia hati hizo kwenye taasisi za fedha, lakini pia na kuzitumia kwenye mambo mengine ya kiuchumi ili kuweza kujiinua katika uchumi na kujiongezea kipato. Lakini pia wataweza kujua thamani ya hati ambazo wamezipata na hivyo kuweza kuzitumia kikamilifu kama msingi wa mitaji yao, kuinua mitaji yao kibiashara, kiuchumi, kilimo na mambo mengine ambayo yanahusiana na ardhi. Asante.
Naitwa Joa Kambala, ni afisa maendeleo ya jamii kutoka Halmashauri ya Wilaya Mufindi. Katika mkutano wa MKURABITA, mimi nitawezesha kuhusu masuala ya uundaji wa vikundi na uimarishaji wa vikundi, na lengo kuu katika mambo ya vikundi, kwa sababu kuna halmashauri inatoa fursa mbalimbali katika kuwezesha vikundi, ikiwemo fursa za wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa maana hiyo, kama kutakuwa na vikundi mbalimbali hivyo vinaweza vikawezesha vikaongeza mtaji na vile vile vinaweza vikaboresha maisha yao. Lakini sambamba na hivyo, baada ya kupata fursa hizo, vile vile tutaweza kuwezesha mpango wa biashara. Lengo kubwa ni kuwezesha vikundi viweze kujikwamua kiuchumi na kuweza kuchagua mradi wenye tija ambao unaweza kuwasaidia kuinuka katika kiuchumi. Kwa kifupi, nitawezesha vitu hivi.
Kwa majina naitwa Mwamini Ambilikile Mwakyaka, ni afisa kilimo. Mada yangu ambayo nitaitoa kwa wakulima wetu ni kuhusu kilimo cha alizeti. Kama unavyojua, wakulima wengi wamezoea kulima kilimo cha mazoea, Lakini mimi kama mtaalamu ninatakiwa niwabadilishe wakulima kutoka hatua moja kwenda hatua ya pili. Hivyo nitawafundisha kufuata kanuni bora za kilimo ikiwepo na matumizi sahihi ya pembejeo. Nikizungumzia neno pembejeo ni pana, ni pamoja na mbegu, mbolea, viuatilifu na kadhalika. Lakini kwenye kipengele cha kufuata kanuni bora za kilimo ni pamoja na kupanda kwa wakati, kutumia mbegu iliyo bora, lakini palizi iwe kwa wakati na matumizi mengine kama kudhibiti wadudu wakiwemo magonjwa. Hizo ni baadhi tu ya vitu ambavyo vinahusiana na kanuni bora za kilimo. Lakini lengo kubwa nafikiri ni kwa nini tumechagua zao la alizeti. Ni zao ambalo lina uwezo wa kushindana kibiashara. Alizeti ni zao la kibiashara, hivyo wakulima wetu wakiweza kulimudu ni rahisi sana kwenda kuweza kujikwamua kiuchumi. Wakilima kitaalamu, kufuata ushauri wa wataalamu waliopo, kutumia pembejeo hizo bora, basi wataweza kujikwamua kutoka hatua moja hadi nyingine sana kwenye mambo ya kiuchumi, ambapo wataweza kumudu hata gharama zao za uendeshaji wa mazao hata mengine, lakini hata kuhudumia familia zao kwa ujumla. Asante.
Vijana. Sawa.